Wenyeji hapa wakiwazuia polisi waliojaribu kuvamia kisiwa hicho usiku, wakipinga upimaji mpya wa ardhi ya kisiwa cha Wasini kwa madai ya kuwa shughuli hiyo itapelekea zaidi ya familia 100 kupoteza ardhi zao.
Bwana mkubwa Matiang'i, habari hii waijua au ndio ulioamrisha sisi tuamshe usiku? Serikali gani yatoa watu usiku? Sisi ni wavamizi, sisi ni wezi, sisi tumeiba, sisi ni Alshababu, sisi ni raia watiifu, tuko kwetu mjini twaishi, hatujakosea serikali.
Mambo haya yaliyofika leo ni mambo ya kiajabu, mimi sijaona katika umri wangu.
Na twasema hatukubali, twaomba serikali tukufu, twaamini serikali yetu ni nzuri, rais wetu ni mzuri, uongozi ni mzuri, hili suala tufuatilie.
Maganda ya risasi na vitoa machozi yakiashiria namna wenyeji walivyohangaika kuamkia leo. Kisiwa hiki kinadaiwa kumezewa mate na wawekezaji kutokana na ujenzi wa bandari ya Shimoni inayotarajiwa kuzinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta hivi karibuni.
Na hii kama pia wako wale wakuu ambao wako na interest zao kwa hii, kwa sababu umesikia kuna bandari fish port inakuja, wewe mkuu yoyote pengine unajitambua, umeshirikiana na wao pengine kwa ubinafsi wako wewe mwenyewe, tunakuomba tafadhali tenda haki.
Huyu bwenyenye mtu mmoja anaidai kwamba Wasini yote ni yake. Hawa wananchi wote wa hapa Wasini waende wapi? Tunaomba jamani, serikali iangazie Wasini. Wasini ni nchi ya amani. Kwa nini mtu mmoja jamani, mtu mmoja? Kwa nini mtu mmoja alilie kisiwa chote ni chake? Kwani yeye ni nani?
Serikali ya kaunti ya Kwale imepinga zoezi hilo, huku gavana akisema hatokubali wananchi kunyanyaswa.
Lakini hata sisi viongozi wenu tunashangaa kwamba zoezi ya soreveya inafanywa saa 10 usiku. Sasa hilo kwanza ndio jambo ambalo limetutamausha, na kufanya usiku inamaanisha njama fiche iko.
Alloys Musyoka kutoka kisiwa cha Wasini, kaunti ya Kwale.